Harmonize labda ni watu hawajui hizi vitu vinavyoenda. Harmonize wakati namtoa video yake ya Ayola imekula milioni 30, video project yake imekula milioni 39.
Na ndio ilikuwa safari yake ya kwanza kwenda South Africa.
Ayola ndio ya kwanza 39 imekula milioni. Harmonize video yake ya Bado imetumia mpaka project nzima milioni 51. Ngapi inaenda? Milioni 90 hiyo. Ambaye naamini kabisa kama yule naibu waziri haelewi chochote, anajua tu nyimbo zinaimbwa. Hajui. Milioni 90 ya Harmonize hapo Ayola na Bado milioni 90 imeondoka hapo.
Bado.
Shika kwa makini. Baada kutoka hapo akashuti video nyingine kutoka mpaka leo ipo ndani, ilitumia milioni 20, 110. Aka video matatizo ndio video ambayo tumeshuti budget ndogo kabisa milioni 5. Ikaondoka milioni 115. Mimi na folder za wasanii wangu wote bajeti zao. Ilipofika hapo Harmonize akawa anaanza kuiti. Kuna baadhi ya media ikamtaka. Ikamtaka aende akaperform for free. Na mimi nibania Harmonize asiperform kwanza Dar es Salaam kwa sababu akienda na nyimbo moja hataheshimika, at least apata nyimbo kadhaa. Kuna media ina program yake ambayo ina program ambayo inafanyaga tamasha. Wakamuomba bana Harmonize aje kuperform. Ni kwamba vipi? Ni kwamba bwana sikiza nyinyi wanangu, mnatusupport sana. Pengine tusingefika hapa pasipo kuponyi kwa sababu ni mchango mkubwa kwetu sisi. Harmonize, mimi siwezi kukutoza hela wewe aje kuperform kwa sababu simsupport. Lakini mimi nishatoa hela kibao hapa karibuni milioni 100 na kitu, na sasa hivi sina kitu mfukoni. Harmonize aje kuonekana Dar es Salaam. Afu ana madansa, hawezi kuja kuperform bila madansa kwa sisi mnaotengeneza zama ya madansa. Ila mimi siwezi tena kutoa hela mfukoni niwalipie madansa Harmonize. Siwezi kutoa tena hela mfukoni nimlipie nguo Harmonize. Mimi nishafanya part yangu, umeona kama anaweza kuwa na potential. At least wewe walipe madansa, mnunulie nguo. Waje perform. Hataki, anataka tena mimi nikamlipie nguo, nilipe na madansa. Ha, bwana wangu.